Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, hii hapa tarehe 10 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 11 mwaka 2017. Tunakutana tena tena na tena katika fasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nianze kukusogezea magazeti ambayo ninayo asubuhi hapa ya leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja naanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wananchi wanakuambia spika awataka wabunge wa CCM kufunguka. Magufuli aanisha namna vikwazo vya biashara mipakani vinavyoshughulikiwa. Na mteja wa nyumba za Lugumi aibua kizaazaa. Huyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja namkamata Mtanzania. Mtanzania anakuambia Dr. Slaa aajiriwa kwenye supermarket. Afu anakuambia wabunge CCM wacharuka mpango wa serikali. Afu anakuambia tajiri wa mjini avuruga mnada mahekalu ya Lugumi. Umeona? Huyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja namkamata Habari Leo. Habari Leo anakuambia JPM Museveni waweka uzito bomba la mafuta, mchakato wa katiba mpya si kipaumbele. Kassim Majaliwa huyo anasema. Afu anakuambia jela kwa utapeli waomba ajira. Jela kwa kutapeli waomba ajira 114, vyuo vikuu visumbufu, mikopo ya wanafunzi kufungiwa. Serikali yakataa wachanguzi kutoka nje kadhia ya Lissu. Unaona bwana, serikali yakataa wachunguzi kutoka nje katika ishu ya Mheshimiwa Tundu Lissu mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata Nipashe. Nipashe nakwambia hatima wapelelezi wa Ulaya Lissu yatajwa, au sio bwana? Afu nakwambia wakili bandia alivyonaswa akipiga dili mahakama kuu. Afu hapo nakwambia mshindi mnada majengo ya Lugumi alivyotupwa polisi. JPM Museveni waweka historia Kampala. Umeona bwana, hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji, moja kwa moja na mkamata Uhuru. Uhuru anakwambia Kaswahili mbaroni, au sio bwana, anakwambia ni mwenye madai feki ya bilioni 7. Vigogo almasi wawekewa ngumu. Kigogo bodi ya sukari atumbuliwa. Afu anakwambia JPM wanasiasa Tanzania wapole sana. Umeona bwana, mnunuzi nyumba ya Lugumi mbaroni. Huyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nimkamate gazeti la Udaku ili hapa mpenzi mtazamaji ni Kiu. Kiu anakuambia ndoa ya Uwoya ya Mtesa Johari, abadilisha namba ya simu. Alafu chini anakuambia Kiba kukinukisha. Au sio bwana, hilo Kiu nikiligeuza kwa upande wake wa mbele hapa nakwambia Korea, kichapo cha anza. Unaona bwana, Marekani yashusha shehena ya silaha. Alafu hapa chini anakuambia Kim, Marekani itageuka jivu. Unaona bwana, alafu anakuambia Trump yeye anakuambia usidharau na usijaribu hata siku moja. Unaona, alafu juu anakuambia maajabu ya embe. Unaona bwana, hilo ni Kiu mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja namkamata Ijumaa. Ijumaa anakuambia uongo wa ndoa ya Dogo Janja, Uwoya aitwa polisi. Unaona bwana, mamilioni ya pesa waliotumika kuwatokea puani, Dogo Janja akamatwa wakati wowote. Unaona bwana, afu nakwambia jinsi ya kushinda milioni 100 na Soka Bet. Ya, hayo ndo magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku hii hapa ya leo nzuri kabisa ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2017. Kikubwa endelea kusubscribe channel yako hii hapo nzuri mpenzi mtazamaji, kuna neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ile hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu mzuri wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, na kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie tu asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.